Leo nilikwambia asubuhi kwamba tungekuwa naye Madam Leila na kweli yupo hapa akiwa yupo vizuri kabisa na tabasamu pana. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Kwema? Ah, salama kabisa. Mambo yanaendaje?
Salama, naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Mfalme wa jango, karibu.
Asante sana, hongereni sana.
Kwa kweli.
Hongereni sana, ni wakati mzuri wa kujivunia kile unachokipata, angalau ni kwa sababu yako na umekipata kwa ajili yako na ulikuwa unakipambania. Ukikipata basi mshukuru Mungu.
Tumelalia sana godoro la kujaza upepo.
Umeona eh?
Jana tumeingiza ndani springi, hatulali, tunakesha.
Safi kabisa. Mambo yanaenda lakini. Vipi harakati za mvua?
Tunashukuru Mungu inakuja, labda tutapata chakula mwaka huu. Tunashukuru Mungu.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja hivi. Ananiambia bwana, mwaka huu mazao huko yamekubali. Muombe Mungu tu kwamba mvua hii sasa isiendelee.
Hata sisi kikundi chetu cha kulima kitapata.
Kitapata.
Nimewambia jamani, bora tumelima, tungeamini watu kingeturamba,
Ni kweli, ni kweli. Lakini yote ya yote kiukweli hongereni sana wakulima.
bora tutapata ufuta.
Sikukuu ya nane nane haiko mbali.
Kitambo imekuja, tutakuwa tushalima. Nyie mlioamini watu wote wamewasaliti.
Mshavuna. Asi tunategemea uvuvi. Uvuvi hauna muda.
Sisi ufuta uko tayari tayari. Wewe kazi yako kubembeleza, shauri yako. Sisi tunasubiria mazao. Mwakani jiunge na sisi mapema.
Kweli. Mapema eh?
Takupunguzia kupoteza muda.
Madam, tuanze na kada ya ualimu.
Na.
Hapa najua ni nyumbani kabisa. Kwenye kada ya ualimu. Kada ya ualimu bwana, kuna mambo huwa yanafanyika. Wakati mwingine kuna wakaguzi wanakuja kule. Mara nyingi wale wakaguzi ambao wanaenda kutazama kile ambacho mwalimu anachokifanya darasani. Yaani wanafunzi wanakuwa kama vile wameandaliwa. Unaona eh? Sasa huu utaratibu ni utaratibu kwamba unajitafutia sifa wewe kama mwalimu, ama unawatafutia sifa wanafunzi wako waonekane wapo vizuri, ile hali hawapo vizuri.
Ile tunaita evaluation ni sehemu ya mtihani wa kuhitimu mafunzo ya ualimu. Na mara nyingi wale wanaokwenda kukagua pale hawaangalii nyanja au engo moja. Huwa wanaangalia vipengele mbalimbali ikiwemo uwezo wako wewe kulimaster au kulimanage darasa, utulivu wa wanafunzi wako, wanafunzi wako wako katika msimamo gani wa competence au ndo watu wa kukariri. Kwa hiyo unaweza ukawafundisha wanafunzi kuperform vizuri wakati unafanyia evaluation au assessment wanaita, lakini huwezi kuwafundisha wanafunzi kuwa wabunifu. Lakini pia huwezi kutoa energy ya mtu ambaye umemaster darasa. Kwa haya mambo sio mambo ya kusema kwamba nitayafaulu mimi kwa kuwakaririsha wanafunzi, kwa sababu yule mhakiki au yule anayefanya assessment akifika haangalii yani kipengele kimoja, anaangalia vitu vingi. Akimaliza pale anaangalia document. Umeandaa vizuri somo lako, umeandaa zana zako za kufundishia, na madaftari ya watoto yanasemaje. Halafu atakwenda kumuuliza mwalimu mkuu wa ile shule, huyu unamwonaje performance yake, anafika kwa wakati, anafundisha inavyotakiwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nini ni kipengele kimoja ambacho kina vitu vingi. Mfano sisi katika chuo ambacho tulichosoma, jamaa walikuwa wakija kukagua wanauliza hadi watu wanaofanya biashara pale shuleni. Unajua ukitaka kupata rumors za ukweli na kupata technique, ukitaka kupata rumors za ukweli, chukua kwa watu ambao wanadharauliwa kwenye kazi. Yaani kazini hivi unataka kupata taarifa za sahihi kuhusu hiyo kazi, nenda kwa watu wa chini, fanya usafi, watu wanaotumwa, ma messengers, mtu mwingine ambaye anaweza kukupa taarifa ya ukweli kuhusu ile shule, mpishi, mlinzi.
Eti. Okay.
Au sehemu yoyote unaotaka kupata taarifa haraka haraka. Labda mtu amekwambia anataka kufanya kazi na wewe, unataka kumsoma umjue kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Au wewe ni kiongozi mahali fulani, unataka kupata taarifa hiyo sehemu unaotaka kushughulikia. Au wewe labda ni msimamizi wa kitengo fulani, unataka kupata taarifa nyeti za kitengo, kwa sababu ili uweze kuwa mtu mwenye thamani zaidi, ikiwemo ili uweze kufanikiwa kwenye uongozi, lazima uwe na uwezo wa kupata taarifa. Yaani uwezo wako wa kupata taarifa kwa haraka ndio utakao kufanya wewe uwe juu zaidi ya wengine, kwa sababu watu wanasema hata kwenye psychology tunasema information is power. Ndio maana unaona mtu mwenye elimu, mtu aliyeelimika ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanikiwa haraka kuliko mtu ambaye mwenye miundombinu lakini hana elimu. Unaweza ukawa una elimu na huna miundombinu ukaforce mpaka ukapata fursa. Lakini kama una miundombinu na huna elimu, huwezi kujua hii miundombinu niifanyie nini. Mathalani sasa hivi mimi nikawa nimemkabidhi mtu ambaye hana elimu wala hana exposure, hajatoka popote isipokuwa kwenda ametoka kwenda kutoka kijijini kwao kwenda center. Halafu nikamkabidhi bii moja. Cha kwanza atakachonunua ni perishable good. Either cheni kubwa au gari kubwa ambaye hata pale kwenye kile kijiji chake hawezi kufika. Alafu akimaliza sasa atatafuta totals. Msichana ambaye yani yeye anaweza akampata kwa wakati huo. Lakini nikimpa mtu mwenye maarifa, mtu mwenye exposure, nikasema okay, chukua hii kiasi kadhaa cha pesa, maamuzi yake ya kufanyia kile kiasi kadhaa cha pesa atayafanya tofauti na mtu ambaye hana elimu. Ndio maana hata vitabu vyote vya dini vimesema mtafute sana elimu na usimwache aende zake, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukosa maarifa.
Okay.
Kwa hiyo kuna pia mwingine akasema bora kukosa mali kuliko akili, kwa sababu yani utakapokuwa na akili mali utaigeuza itakuwa mali, lakini ukikosa akili hata ile mali pia utakuwa yani hakuna maana ya kuwa na ile mali kwa kukosa maarifa.
Ndio. Ndio.
Na
Okay. Sawa sawa. Hilo limekaa vizuri sana. Lakini ni jinsi gani sasa tunaweza kuwatengeneza watu ambao wakati mwingine unaweza kutengeneza timu yako, timu ushindi katika kile ambacho unachokifanya. Wakati mwingine si kuwatafuta tu watu ambao wameshatengenezwa, wakati mwingine wanakuwa wajanja sana. Je, unaweza kufaulu kuwatengeneza watu wakaendana na tabia yako ama ile mienendo ambayo unaiona wewe ni sahihi katika kuwakabidhi kile ambacho unachokiona unataka kikutoe?
ni rahisi sana kumtengeneza mtu ambaye yuko tayari kutengenezeka. Rahisi sana kuliko kumtengeneza mtu ambaye anajua, kwa sababu mtu anayejua utakachomwambia yeye tayari anajua kuliko wewe.
Ndio.
Ndio maana hata sisi tukienda kwenye madarasa ya kusoma, mathalan mimi nikienda kwa walimu wangu, siwezi kujifanya najua kuliko mwalimu. Nikifika pale nitakuwa humble, nione mwalimu anataka kuniofa nini. Mfano mwalimu wangu wa masuala ya kujitambua ananiambia kabla hujafanya maamuzi yoyote, jiulize, baada ya masaa mawili maamuzi haya niliyoyafanya yatakuwa na athari gani katika maisha yangu?
Ndio.
Unaona hii kwa mtu ambaye ana fikra ndogo ndogo haoni kama hii ni kitu cha capacity kubwa sana. Anaona kwamba okay, huyu ni mtu mzima, kwa sababu mostly wanakuwa watu wazima. Huyu ni mtu mzima, mimi nimezaliwa zama hizi, anajua nini cha zama hizi? Anaweza akawa hajui cha zama hizi, lakini ana uvumilivu ambao zama hii hakuna.
Ndio. Ndio.
Yaani hizi zama hata subra ya mtu kupokea simu hakuna. Subra ya mtu kukusikiliza kwenye simu hakuna. Subra ya mtu kukaa na wewe muongee hakuna. Ndo mambo ya zama hizi. Watu ambao wameishi kabla ya zama hizi wana hiyo ingredient subra. Kwa hata kama ukikaa naye chini akakufundisha, cha kwanza atakachokufundisha bila wewe kujua kama unafundishwa ni subra. Kwa Kwa sababu obviously ataanza na vitu ambavyo kwako wewe sio relevant.
Ndio.
Yaani wewe hutaki kuvisikia. Sijui kuwa mstaarabu, kuepuka zinaa, kuacha kuwa asha lady, kwamba kila mtu na wao wao, unaona? Sasa wewe kwa sababu ni mtu wa zama hizi utasema mimi kweli nitajuana na mtu bila zinaa? Inawezekanaje mimi nikajuana na mtu bila zinaa? Je, nikiuziwa mbuzi kwenye gunia? Ambao ni kweli unaweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Ni kweli.
Lakini faida yako itakuwa moja. Hautokuwa unajuana na watu wengi. Kwa sababu unajua watu katika kujuana nao katika mawasiliano ni kama watu wanakuja kuuliza bei. Kila mtu anataka bidhaa unaiuza. Lakini mteja wako ni huyu mmoja. Utakapoweka sharti la wewe kupatikana kwa bidhaa yako, kuna baadhi ya wateja utawakosa ambao walikuwa sio wateja wako. Itakuepusha wewe kuengage na wateja ambao sio wateja wako. Yule mteja atakayefikia bei, yani kufikia ndoa na wewe, atakuwa amelipia. Hawawezi kuwa 20 ndani ya miaka 15 uloishi kama teenager au kama mtu mzima. Huwezi kuulizwa na mtu kwamba wewe unajuana na watu wangapi ukasema mimi nimeshakuwa kwenye mahusiano na watu 10. Kwa sababu umekutana na mtu direct ni ndoa, direct mmeshindwana, direct mnaachana. Ambao mimi kwangu naona kama ni mafanikio, kwa sababu at least mmeweza kusomana tabia, mkaambiana bismillah, kila mtu achukue zake. Sasa utakapokutana na watu sasa wakakufundisha hivi vitu bila wao kukuambia kama hii tunakufundisha sisi ni subra, ni faida kwako. Lakini lazima mtu awe tayari kufundishika, ndio inakuwa urahisi wewe kumfundisha.
Ndio.
Na mimi nakwambia Mesatibu, inawezekana kabisa ukamfundisha mtu ambaye hana exposure akapata exposure na akafanya vizuri kuliko asokuwa na exposure, mwenye exposure. Kwa sababu ya utayari wake katika kujifunza. Mathalani mimi unaweza kuniona, oh, tupo tunazungumza, tuko vizuri, tunaongea, lakini naweza nikakuthibitishia katika watu ambao nimewamenta mimi mwenyewe personally, niko proud nao kuliko nilivyo proud na mimi. Wameweza kuishi katika yale ambayo nimewaelekeza na wakavuka. Na mimi kwangu, na nataka nikuambie ukweli kabisa kwamba kwangu mimi ni faida kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na kiu. Nilikuwa na kiu ya siku nyingi kutengeneza watu ambao yani mimi ninaweza nikawapigia simu saa yoyote na wakafanya jambo likawezekana. Kwa sababu katika haya maisha hakuna mtu yoyote anayetaka tatizo juu ya tatizo. Kila mtu anataka suluhisho juu ya tatizo. Ability yangu mimi tuseme baada ya miaka 10 plus kwenye hii kazi ya kupiga simu na mtu akanipa suluhisho, ni siku ambayo kwangu ni ya furaha, na naweza nikasema okay, hii ni shukurani ya Mungu kuniumba katika hii dunia, kwa sababu at least nimeweza kutengeneza watu ambao wana suluhisho ya matatizo. Katika watu, miongoni ya watu ambao nimewakochi na kuwamenta, nikiwaangalia hivi, mimi najiuliza kwamba kama mimi naweza kutengeneza mtu akawa bingwa namna hii, watu wanafeli nini kutengeneza mtoto mdogo? Kwa sababu hao niliokutana nao mimi wengi wameshafika 25, wengi sana wamepita. Wachache katika hao nimekutana nao ni wanafunzi wa miaka 14, wengine walikuwa wako form 2, form 3. Nimekutana nao wengine wako wadogo wadogo. Wengine nimewasomesha form 5, form 6, wengine niliwasomesha kipindi hicho nasomesha. Wakabadilika. Sasa najiuliza kama mimi naweza kumtengeneza mtu mzima na akawa katika sehemu ya mafanikio, nikawa labda natengeneza fundraising yangu, jamani, anatafuta hela kwa ajili ya mayatima, anatafuta hela, jamani wajane hawa, tuna wajane kwenye hii taasisi, jamani wajane hawa tutafanya nini, watoto wao wanakwenda skuli, mtanisaidiaje kuswa wajane? Wakatoa na pesa zikapatikana na kila kitu kikapatikana. Wewe unashindwa vipi kumlea mtoto mdogo mwenye miaka chini ya 7 na akafanya wewe unachotaka? Akawa muumini.
Ndio.
Akawa mtu anayekusikia.
Akawa mwananchi mzuri kwa jamhuri yake anayoishi. Akasikia. Akawa mke au mume bora. Unafeli wapi kama mama? Una connection ya damu na yeye, una connection ya uzazi na yeye. Unajua anachopenda, unajua asichopenda. Unajua akiumwa ana behave vipi, unajua akiwa mzima yuko vipi. Sisi tunakutana nao kubwani, tunaweza kuinfluence wakafanya mafanikio makubwa, wengine wana mafanikio makubwa, wengine wana furaha, wengine wake zao waume zao wana furaha, biashara zao ziko vizuri. Wewe kama mzazi unafeli wapi? Kwa mimi nakwambia hakuna mtu yoyote asiyeweza kufundishika ambaye yuko tayari kusoma. Kama uko tayari kusoma, Madam Leila, mimi naomba unisaidie, nataka niwe bora, nataka niwe mtu mzuri, nataka nijisikie proud. Unafanikiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu wapo waliofanikiwa.
Waliofanikiwa. Sasa madam, tunaona kwamba kuna watu leo hii wanatengana, wanaachana, lakini baada ya muda wanapopata wengine, iwe mke au mume, anapopata mtu mwingine, huyu DX wanakuwa na mawasiliano ya sirisiri, na wakati mwingine wanakuwa kwenye mahusiano ya sirisiri, ile hali tayari wao wana kitu rasmi ambacho walichonacho. Hii inasababishwa na nini, kabla kukupa kisa haswa?
Kwanza unatakiwa ufahamu Mr. Hatibu, watu wengi sana ni wagonjwa. Watu wengi sana wameumizwa walikotoka na hawakupata nafasi ya kupona majeraha yao. Lakini pia watu wengi wameachana na watu kwa sababu ambazo sio sahihi. Kiburi, nataka nione atanipigia au hatanipigia. Lakini pia tuna balaa sasa hivi. Naweza nikasema kwa sababu tuko kwenye jamii au tuko kwenye nyakati ambazo tuko na wanaume wavivu kuwahi kutokea. Wanaume wanaosema nipigie wewe, kwani wewe huwezi kunipigia? Wanaume ambao hawataki kufanya kazi. Wanaume ambao hawataki kulea watoto wao. Wanaume ambao wanataka sisi tulipe kodi za nyumba, sisi tuhudumie watoto skuli. Wanaume ambao wanakuongelesha mwaka mzima, hi hey, hi hey, utafikiri wanauza kahawa, hi hey. Hata siku moja mtu hajawahi kukuandikia ujumbe, jamani twende tukatoe hi hey sehemu ya chai. Mwaka mzima mtu ni kila siku yuko kwenye kocha anakuandikia tu hi hey, why, what are you doing? Kila siku Januari mpaka Disemba anakuuliza tu ujambo umekula, ujambo umekula. Hakuna hata siku moja anakuambia kuna kozi hii inatolewa, unaweza ukaenda ukasoma. Kuna chimbo hili hapa unaweza ukaenda kujifunza kuhusu masuala ya biashara. Yaani tupo kwenye zama ambazo mimi namuomba Mwenyezi Mungu atuletee uponyaji katika hizi zama. Tunakutana na watu wa hovyo wenye tabia za hovyo. Hi, hey, how are you? Where are you? Mwaka mzima. How are you doing? Mwaka mzima unaniuliza vipi hali yangu? Niambie. Sasa wewe unahisi katika mtu kama huyu kweli, Mr. Hatibu, nakuuliza swali, mtu kama huyu akiingia kwenye mahusiano yuko idle hivi, hata tafuta ex wake?
Atatafuta.
Kwa sababu mimi nawaambia kila siku nikikaa nawaambia wasichana, kuwa makini sana na nani unamruhusu katika sitting room yako, yani moyo wako. Watu hawako sawa hivyo kiakili. Kweli wewe ukiwa kijana mtanashati ambaye unajua kuhusu mambo yako na umuhimu wako katika hii jamii, kweli utaniambia mimi niambie Januari mpaka Disemba? Hata siku moja hujawahi kuniambia kuona kama hii niambie inaweza ikawa tukaanza hata kwenda sehemu labda kwenye boti ya uvuvi, tunaenda kuvua sisi Saturday twenzetu. Hata watu hata experience kitu tofauti na hii niambie. Au kaniambia hata kuna fursa mahali kuna watu wanapewa mafunzo ya bidhaa za promotion ukaniconnect, yani au kapiga hata tangazo la kazi huko njiani kwenye mstimu ukanitumia kwamba bwana kuna tangazo la kazi mahali fulani weza kuapply. Nikasema hata kupitia huyu mtu nimejiboresha, nikaweza kuwa mtu mwenye kujitambua. Namba moja. Namba mbili, hawa watu wanakuwa na maumivu ya kisaikolojia, wanakuwa hawajaweza kujirekebisha tabia zao mbaya, kwa wanaingia kwenye mahusiano mengine ili wasiweze kujirekebisha tabia zao mbaya. Mathalani mtu anaambiwa na mke wake, Kwa nini wewe upende kunisikiliza? Kwa nini wewe huwezi kunihudumia katika hii nyumba? Usinisumbue, nitaoa mke wa pili. Suluhisho la hii tabia yako mbovu ya kutonisikiliza mimi kama mke wako ni kuoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Wewe nitakuacha mimi, wanawake wamejaa. Mwanamke mimi hawezi kunivuruga. Lakini ukisikiliza mke wake anachomwambia au mume wake anachomwambia ni kitu ambacho kiko ligo, kwamba kwa nini wewe mimi huwezi kuwasiliana na mimi tukaelewana? Kwa nini kila tukiwasiliana ni ugomvi? Kwa nini kila mazungumzo unapeleka kwamba basi nipe talaka yangu? Wewe huwezi kuongea na mimi kawaida tu mpaka ufikie hatua unataka kudai talaka yako. Haya basi nakupa hii talaka. Ukimpa talaka hata eda hajamaliza vizuri unasikia jamaa akaolewa. Sasa wewe umeolewa umeheal lini? Ndio sasa akiingia anagundua, nilikuwa namuona Hatibu mbaya, mbona huyu ni mbaya zaidi? Ngoja tu basi nimtumie message Hatibu, labda hata tunaweza tukukumbushia. Ndio hiyo sasa usaliti unatokea. Ndio maana nawashauri mimi wanaume kwa wanawake, kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu, ndoa na mtu, fuatilia kwanza pale alipotoka, amefanya usafi sawa sawa. Isije ikawa mtu anakuja kwako kwa sababu anatafuta mtu wa kumuonea. Mke wake anamchallenge, anatafuta mwanamke asiye mchallenge. Mume wake anamchallenge, anatafuta mwanaume asiye mchallenge. Mwanaume ana green flag, anatafuta mwanamke, anamtafuta, anataka mwanamke anayejitambua, anatafuta mwanaume ambaye hawezi kumuuliza hata kama akikosea. Sasa kama mwanaume mimi wa kunihoji hoji naenda wapi, nataka kutoa ruhusa kila saa kila saa. Nataka mwanaume atakayenifanya mimi niishi kwa uhuru wangu. Kwa anaachika kwenye hii ndoa ili awe huru. Mwisho wa siku ili awe huru anakuwa sasa hawara. Unamuuliza umetoka wapi, umeenda wapi? Anajuta, anarudi tena sasa kwa mume. Wewe niregee. Nitakuregea vipi mimi sasa hivi niko na mtu? Ndio tena mtu unakuwa na mahusiano kama hayo. Na hiyo tu ndio inakuwa sababu.
Sawa sawa. Nimeona ulikuwa umeongelea hapa namna kila siku wewe unakuwa ni mtu wa vizinga tu na nini na mambo mengine. Nimeona kuna mtu ameandika hapa anasema, alhamdulillah, leo kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe na zaidi ya umri wa miaka 30 sijai kula pesa ya mwanamke, lakini leo hatimaye pesa ya mwanamke imeingia kwenye simu yangu. Na anasema kasema hapa 95,000 imeingia, afu kaambiwa mume wangu hiyo ya maji tu. Anasema yani ameruka ruka hata kwa sababu hajaomba lakini amepewa tu. Unaona pia kutoa inavyoleta.
Wajua, mimi nataka nikwambie kitu Mr. Hatib ambacho wanaume wengi hawajui. Mimi nawaambia sasa kama mtaalamu.
Ndio.
Ukiwa na mwanamke sahihi. Sawa? Yaani pay attention hapo uliposema mimi sahihi. Sio mzuri. Sahihi.
Sahihi.
Ukiwa na mwanamke sahihi, ukajua kabisa huyu mwanamke sahihi, halafu ukamwezesha 5% kiuchumi au kujisikia kama mwanamke sahihi kwa 5%, atakulipa 75%.
Asilimia?
75. Return yake ni 70%. Mwanamke sahihi. Ukawa na mwanamke sahihi, ukamtendea wema, ukamwezesha kwa 5% tu, atakupa return ya 70%.
Ndio.
Kwani wakisema Waswahili, wakisema wale watu wa mazungumzo, a happy wife is a happy life, walikuwa hawana akili? Mimi niliona jana majuzi kwenye mtandao mwanamke amemfanyia birthday mume wake. Sawa? Shughuli kubwa, Mr. Hatib. Ametengeneza keki. Keki kubwa. Halafu akamzawadia mume wake. Wajua shilingi ngapi? Kama pesa ya Kitanzania milioni 20. Kampa. Imetoka kwa mwanaume. Nani anajali? Sawa? Amebana kodi za meza, nani anajali? Amekopa huko na wenzake kwenye vikoba, nani anajali? Imemlipa kwenye kuwekeza hisa zake, nani anajali? Lakini ametoa mbele ya watu wote. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tutakiwa kwenda, ila mimi sasa nikakosa, nimeona kwenye mtandao. Ina maana hata mimi ningeshuhudia mbele ya jamaa.
Walikuwa zaidi ya watu 400 wameshuhudia mke wako amekupa karibia milioni 20 ya Tanzania. Na ametengeneza, sijaona keki kubwa kama ile Mr. Hatibu. Saizi ya mtu. Na hakujua. Kapigiwa simu tu. Tuko mahali fulani na watoto njoo. Watoto wakachukuliwa wakaondolewa. Yeye kufungua mlango hivyo anakuta surprise. Shughuli yako ya kuzaliwa tumekufanyia, tunakupongeza kwa kuwa baba na mume bora. Hivi nikuulize swali, ukiwa una michepuko tutakufanyia shughuli?
Ni ngumu.
Ukiwa wewe ni msaliti, unanitukana, unanyanyasa, na hunipi fursa yoyote ya kiuchumi, ya kunipenda sahihi, hunisikilizi, uko Bennett na watu wanaoniumiza mimi, na kufanya shughuli ya nini? Na kukabidhi kwa Mungu tu ahangaike na wewe. Sasa hiyo sio mbili, ni shoga yangu sasa akanitumia ujumbe akaniambia, Leila, this feel, yani hii inaleta furaha kubwa. Nikamwambia ndio, nakusubiri wewe. Yani mimi sasa namsubiri rafiki yangu amfanyie mumewe. Nataka wewe tujiunge, tumfanyie fulani kitu fulani. Yani sasa mimi na rafiki yangu tujiunge, tumfanyie mume wake. Asema walai kwa ustaarabu wa fulani nadhani hata mimi na wewe sijui kama tunaweza kumtosheleza kwa shukrani. Naambia tutamfurahisha tu. Kwa watu wenye waume ambao wanawafanyia wema, wakiona waume wamefanyiwa wema na wao wanatamani wafanye wema, kwa sababu una reason zote za kumfanyia mtu wema, kwa sababu hata yeye anakufanyia wema. Ukipika uwezi kusunya, ukipika utaweka nazi 9, kwa sababu unataka kuweka nazi we shata shata. Mtu wale afurahi. Ulikumbuka ile story yangu niliyokuambia kuna wanawake walikuwa wanapelekea waume zao chakula kazini?
Nakumbuka.
Nataka nikuulize, ukiwa kibaka utaletwa chakula na nani?
Huwezi kupelekewa. Utasikia tu story magazeti.
Kuna mwanamke alipeleka chakula boxi size hii. Amepeleka chakula mumewe, matunda, juisi za kumtengenezea nyumbani, kuna chai, kuna chakula na mboga 7 akaeka, anampelekea. Anaulizwa kwa nini umempelekea hiki chakula hivi na ni mtu ambaye anaweza kununua chakula? Asema mimi nampelekea tu kwa sababu kila nikikaa najiuliza nimrudishie wema gani kwa ustaarabu anaonifanyia. Sio kwamba hawa watu hawakosei Mr. Hatibu, wala hawawauzi wake zao, lakini wana kitu kimoja ambacho wengine hamuna: heshima na adabu. Sio kama sio wasaliti au hawana watu wa kuchati nao, lakini wana karakteristiki kubwa, heshima na adabu, ambacho nyinyi wengine, yani hao wengine wanashindwa kucontrol. Kwani wewe ukiwa na msichana ambaye unakumbushia naye mambo ya kutongoza yakoje, ni lazima mimi nione? Hii simu yako hii unaofanya nao vitu vya kijana vya ujana ujana, ni lazima uilete hapa nyumbani? Tunaweza ukaiacha kwenye drawer ofisini kwako, asubuhi ukiamka ukiboeka, ukienda kazini ukiboeka, unaichukua ile simu unaanza kutumana message na wewe mtu wako. Na huyu mtu wako ni lazima ajue kama wewe uko free sana nyumbani kiasi kwamba kupigia simu asubuhi saa 1:30. Na huyu mtu kwa nini achukue namba yangu kwenye simu yako anipigie simu aniambie mimi niachane na wewe? Yaani yeye au mimi niachane na wewe? Kwa hiyo hawa wenzenu wanaopata zawadi wataendelea kupata zawadi kwa sababu wao wana tekniki wanazozitumia na wake zao, ambazo wewe pamoja na kutoa dunia mke wako wala appreciate kwa sababu ya tabia ulizo nazo. Umekosa tabia mbili muhimu: heshima, adabu. Unaweza kuwa na kila kitu lakini humheshimu, huna adabu kwako, huwezi kupata furaha. Kuna msichana aliwahi kuniambia ye atamjengea mume wake msikiti wenye hadi sehemu ya kuosha maiti.
Ndio.
Alafu atauita jina la, yaani atauweka wakfu mume wake. Ni Mtanzania. Ni miongoni mwa wasichana ambao nafanya nao kazi. Hivi nikuulize swali, ukijenga msikiti ambao msikiti na ndani una sehemu ya kuosha maiti, unajua hiyo sio bajeti ndogo?
Kabisa kabisa.
Amepewa nini na huyu mume mpaka anataka kumjengea msikiti kwa wakfu? Yaani wewe umekufa unataka kwa hera. Jina lako hapa linaendelea, unapata sadaka tujaria kupitia mke wako. Umefanya hana kitu cha msingi alichokifanya zaidi ya kuwa mume bora.
Kwa sababu sidhani hata kama baba hata amefanya kubwa ambayo nyinyi hapa labda mnaweza mkasema, oh, wanaume sisi tunahudumia, tunatoa chakula, tunasomesha watoto, lakini wanawake hawajali. Kuna mwingine akaandika, mimi namhudumia mke wangu kila kitu, nampa matumizi kila kitu, lakini haniheshimu. Umekosea nini mpaka mwanamke akaacha kuheshimu? Kama hakuheshimu basi ulichagua mwanamke ambaye sio sahihi. Ambao tunatakiwa tukukamate tukupige. Kwa nini umechagua mwanamke ambaye sio sahihi? Na kwa nini bado uko naye? Huyu mwanamke anatakiwa awe amepita. Kwa sababu kuwa wewe mtu mwema, huwezi kuletewa mtu ambaye sio mwema. Ukiletewa kwa bahati mbaya lazima utafute njia huyu mtu aliyekuja kwako bahati mbaya atoweke. Kwani tukipepeta madini mawe ambayo sio madini tunafanya nini? Weka pembeni. Na ndio wewe. Basi kutembea, mimi huyu mtu sio sahihi. Haya, umejua sio sahihi lini? Miaka 13 iliyopita. Aha, kwa bado uko na mtu asiye sahihi kwa miaka 13. Wewe na yeye wote mko sawa tu. Mumeamua muishi maisha sio sahihi. Kwa hiyo kaka, mimi namwambia kuna jambo mengi sana anayoyafanya kwa mke wake, ndio maana mke wake akamtunuku. Na sio yeye tu. Hivi kibao wanapewa. Lakini wana karakteristiki hizi heshima, adabu.
mbili: Sasa madam, kuna mtu hapa ametuandikia ujumbe na anaomba umwambie kwamba kosa lake liko wapi kuhusiana na huu ujumbe. Anasema yeye alioa single mother mwaka juzi, akamfungulia duka. Sasa akawa anashangaa mbona kila akijaza mzigo dukani haoni hela na duka linaendelea kuisha. Sasa juzi tu hapo akavizia simu ya mke wake usiku akiwa amelala, akaikagua, kumbe mke wake anawasiliana na
aliyekuwa mzazi mwenzie,
aliyekuwa mzazi mwenzie, na huyo mwanamke tena ndio anamhonga huyo baba wa mtoto wake, na walishakutana mara kibao na jamaa, akagundua kumbe hata mwanamke alivyokuwa ana ujauzito bado walikuwa wanakutana. Unaona eh? Jamaa alichokifanya hakupaniki. Anasema hatibu usiku ule nililala, nilivyoamka asubuhi akaniambia nijiandae, nikamwambia ajiandae akasuke vizuri, kesho wanaenda kusalimia kwao kwa mke. Hakumwambia kama alikagua simu na wala anasema sikumpa, nikampa hela akaenda kusuka freshi kabisa. Kesho yake asubuhi wakapanda gari na watoto wawili, mmoja nimemkuta naye na mwingine ni huyu wa kwangu. Anasema ni mkoa wa jirani tu na hapa sio mbali. Anasema tulivyofika wakakaa kidogo. Anasema wa mara mimi nikaaga. Nilivyoaga wakaniambia, mbona unaiacha familia? Yeye anasema kwamba nikawaambia, ndo nikaanza kuwaeleza wazazi wake A to Z juu ya kile kilichotokea. Na mbaya ama nzuri zaidi akawaambia kama mimi mnadhani natania, simu yake hii hapa, ifungueni muone, niwaonyeshe kila kitu ambacho kilichomo, kwa sababu alikuwa bado hajafuta, kwa sababu alikuwa hajui chochote ambacho kinachofanyaje kinachoendelea.
Kimetokea. Hawezi kufuta.
Basi anasema kweli bwana, zile chatting zote unavyojua smartphone huwa inaonyesha vizuri kabisa, huyu ametuma, huyu amejibu, huyu ameahidi, huyu amefanya hivi. Unaona eh? Na miamala alikuwa anaambiwa kabisa kiasi cha fedha, bwana nitumie kiasi fulani, anatuma na anatuma zaidi ya kile. Mtu alikuwa anataka 100,000 akamtumia 150,000. Alikuwa anataka, anasema mpaka duka lilikuwa limeregarega na hatimaye yakawa yamebaki tu mashelfu pale yanaulizana. Sasa hapa akae nani? Unaona eh? Basi anasema baada ya hapo akawaacha wamebaki mdomo wazi wale wazazi pamoja na yule binti. Anasema nikawaambia nitawaletea mabegi yake. Na juzi nimemtuma bodaboda kutoka kule kijijini, amekuja mjini, amekuja kuchukua mabegi na nimempeleka. Nataka nijue kwa madam, Hapa kuna sehemu nimekosea, maana naona kama lawama zinazidi kwenye simu yangu.
Sawa. Umekumbuka kabla hatujafika kwenye huu ujumbe, umekumbuka kitu nilichokuambia? Ukiwa mtu sahihi, ukaoa mtu ambaye sio sahihi, kama ambavyo tunapembua mawe kwenye dhahabu, tutapembua jiwe tutaliweka pembeni. Kwa sababu wewe ni mtu, huwezi kusema kwamba huyu mtu uliye naye sio sahihi na umekaa naye miaka 10. The moment ukigundua huyu mtu sio sahihi, hichi kiatu mimi sio saizi yangu, lazima utatafuta kiatu ambacho ni saizi yako.
Size yako.
Mwanaume huyu ambaye ametoa hii taarifa ambayo umeniambia ni miongoni mwa wanaume wenye afya ya akili ambayo iko sawa sawa hapa Tanzania. Uwezo wako wa kugundua hii sehemu sio sehemu yangu, badala ya kupeleka maneno, kufanya uamuzi ambao utakupeleka jela au kukuharibia wewe sifa yako kama mwanaume sahihi, mimi najizuia na kurudisha kwa watu ambao watakufundisha kabla hujafundishwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwangu mimi nikiambiwa nihitaji wanaume sahihi, yeye ni moja. Yeye ni namba moja. Yaani kama ninawapa namba, yeye ni 001. Ni mwanaume sahihi, amefanya uamuzi sahihi.
Kwa nini?
Ukishagundua mara ya kwanza huyu mtu sio sahihi kwangu, kwa vithibitisho anuai, unatakiwa ufanye maamuzi pale pale. Pale pale. Kwa sababu utakapochelewa kufanya maamuzi utaingia kwenye ugonjwa. Na ukishaingia kwenye ugonjwa utashindwa kufanya maamuzi mbeleni kwa sababu tayari umeathirika kisaikolojia. Utaanza kuwa na obsession na trauma bond kiasi kwamba utashindwa kuishi bila mtu huyu anayekunyanyasa. Maana yake tayari umeingia kwenye shida za afya ya akili. Kwamba mimi huyu mtu japokuwa ananinyanyasa na kunitesa na ananisaliti, bora tu niendelee kuwa naye kwa sababu sina furaha ninayoijua kwenye maisha yangu zaidi ya shida. Kwa wewe unatoka kuwa mtu sahihi unakuwa mtu mgonjwa kwa sababu ya mtu. Kwa hiyo nampongeza sana, amefanya jambo sahihi. Na kwa sababu yeye ni mwanaume sahihi, hatofikisha miezi 6 Mungu atampa mke sahihi. Hakuna msamaha kwenye kesi ya uzinifu, hakuna msamaha. Halafu huyu anawaharibia wasichana wenzake jina. Watu wataogopa kuwaoa wasichana wenye watoto. Mimi sipendi hilo jina lao wanaloitwa, kwa sababu sio jina zuri katika jamii zetu, wanawadharau, mimi sipendi. Lakini kuna wasichana ambao wana watoto na ukiwaoa wanatulia. Lakini vijana wengi ambao nakutana nao mimi kwenye kazi zangu, wote wanalalamikia wasichana wenye watoto wana shida za kurudi walipotoka. Sasa huyu mwanamke kama sio mgonjwa tumuite nani? Mtu aliyokuzalisha mtoto akakutelekeza, ukapata mtaalamu akakustiri na mtoto wako. Wengi wakiolewa watoto wanaambiwa waache kwa mama zao. Wewe kijana watu mtanashati amekwambia ngoja nikuoe na mtoto ngoja ukae naye. Anamhudumia, anamsomesha. Kijana watu ni mtanashati akakupa hadi biashara kukuwezesha na wewe uwe mtu miongoni mwa watu. Unyanyuke kutoka kwenye kudhalilika, uwe mwanamke ambaye umejipata na wewe. Kweli mwanaume huyu ni wa kumuibia kipato chake, umpe mtu aliyekusaliti na kuku.
Ndio hapo, yani bora mara 10 hata angekuwa anasema anapeleka kwao.
Ina maana ndio haya anakuambia. Mtu unaweza ukawa naye kwenye mahusiano, mtu ni mgonjwa, ameingia kwenye trauma bond ya kupenda mtu asompenda kwa sababu hajapona. Huyu ni mwanamke ambaye hajajifunza kutokana na makosa. Lakini wapo wanawake wenye watoto na wamejifunza kutokana na makosa yao. Na nakwambia ukiwaoa wanatulia, wanakuwa tu wako vizuri. Lakini wapo ngujiro, samahani, wapo ambao ni kama hao njiwa ambao wao hawatulii wala hawajui kosa lilowafanya mpaka wakaachika na yule mwingine. Wamepata mstiri akawastiri, basi nitulie. Mimi hata nikiwa nimelala baada ya kunywa dawa nyingi za usingizi, nawezaje kuwasiliana na mtu aliyenidhalilisha?
Kila mtu kwenye maisha yangu, nina kanuni kwenye maisha yangu. Kila mtu kwenye maisha yangu anatakiwa kuexperience raha na mimi mara moja tu. Na kero na mimi mara moja tu. Ukinipa furaha mara moja, tutafurahia mara za alfu. Ukinipa kero mara moja, hatutoonana hata baada ya miaka alfu. Yani hiyo ni sheria kwenye maisha yangu. Na nataka iwe sheria kwa watu wote, wanaume na wanawake. Mtu mwenye kukukera, mruhusu akukere mara hiyo moja, kwa sababu hukujua kama atakukera. Ukimruhusu akakukera mara ya pili, unatengeneza nini? Pattern. Ambao pattern ni ugonjwa. Yani huyo kaka sina nguvu, lakini ningemweka kwenye matangazo, yani mkiingia mjini karibu mji fulani. Ni wa mfano. Yani ameenda jando vizuri. Na ndo wanaume ambao wanahitajika hizi zama. Watu wenye kuweza kufanya maamuzi ya haraka. Yani huyu atapata mwanamke mzuri, na kwamba Mr. Hatibu hatotimiza miezi 6 atapata mwanamke mzuri. Kwa sababu dunia inakupa watu sawa na ambavyo unakataa watu ambao sio sahihi. Ukiwa na ability ya kukataa, ya kusema no, hapana, dunia inakuletea watu sahihi sawa na wewe. Lakini wewe ukisema ngoja tu niwe naye kitambo nasubiria mtu sahihi aje, hatokuja, kwa sababu ili aje kwako panatakiwa pawe wazi. Hebu experience kukaa peke yako angalau kwa mwaka mzima ili Mungu aweze kukuletea mtu sahihi. Wakiitwa watu wanaopendwa, nawe uwepo. Ukiongea na watoto wako wajukuu zako one day, waambie babu yenu alinipenda. Husikii proud ukiona wasichana wenzako wametandukiwa maua chini, wanaambiwa kanyageni, kanyaga kwenye haya maua. Husikii raha. Husikii raha wasichana wenzako wakiandikiwa waraka, happy birthday mke wangu, mwanamke mzuri sana, umeweza kusimamia nyumba yangu na watoto. Husikii raha. Husikii raha wenzako wakipigiwa simu wakiulizwa, mke wangu unarudi saa ngapi? Mbona umekaa sana huko? Wewe umetoka hujulikani, umerudi hakuna mtu yote anayejali kuhusu kutoweka kwako, hakuna. Ndio ile wanasema, tukisema sasa hivi utembee mpaka huyu unayesema unampenda akupigie, utatembea mpaka wapi? Kuna mtu anasema jamani mimi nitafika Kigoma. Na kweli wewe tena unaweza ukacross uingie mpaka Burundi uwe hujapigiwa. Kuna watu ukiangalia konvo yao hamna hata ka emoji, hata kalavu hakuna emoji hata moja aliyotumiwa, labda ametumiwa mashavu, ametumiwa kisi. Hakuna. Siku anayeitwa mpendwa ni siku anayeitwa anayempigia simu mtu hapatikani. Mpendwa mteja, namba unaopiga haipatikani. Kuna mmoja akasema, jamani kweni makini sana mnavyotuita dia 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 dia. Wengine tunapenda haraka haraka. Mswe mnatuita dia, tuiteni tu ndugu. Sasa wewe huna maneno mazuri uliozoea, ni tabu tu, unahangaika, unapambania, napambania penzi langu, napambania penzi langu. Penzi gani? Penzi liko kama nyimbo ya Kisihi. Yaani nyimbo ya Punjabi ni unaruka, unaruka. Yaani wewe unacheza zumba kwenye hii penzi. Kwa nini? Kwa nini hata siku moja tuseme, mimi nataka nibadilishe hatima yangu kuanzia leo, basi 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 basi. Sitaki kusikia tabu tena, nataka kusikia raha. Hivyo wenzangu wanaosikia raha, wanasikiaje raha? Raha zao zipoje? Hebu na mimi ni experience furaha, na mimi nipate furaha katika maisha yangu, niweze kuhadisia watoto wangu, niwe na mzunguko uliotimia siku 28. Kila siku mzunguko ni siku 24 kwa mawazo. Sitaki. Na mimi nataka niwe msichana mwenye thamani, na mimi nipewe jamani, na mimi nialikwe chai, sio mtu anaambie niambie, niambie tu kila siku, niambie, nikwambie nini? Kwani mimi ni shirika la utangazaji mpaka niwe nakwambia? Nataka twende kwenye chai, nimechoka kuambia. Nimechoka kusema sema, kwani mimi ni teacher? Nenda huko kwa Madam Leila kuambie. Sitaki kuambiwa ambiwa. Hey, niambie uko wapi, uko wapi? Kutwa nzima unanuza niko wapi? Utafikiri unataka kunifuata nilipo. Sitaki.
Wavivu, nakwambia wavivu hawataki kwenda popote, hawataki kufanya lolote isipokuwa niambie wao ni keyboard warriors. Wao ni warriors wa keyboard. Hi hey, na wanatuma hi hey wasichana 7. Kuna mmoja anaweza hadi akakutumia good morning, kumbe imeforwardiwa. Sitaki good morning kwenye maisha yangu. Imezidi, imetosha, imetosha good morning, uko wapi? Niambie imetosha, tutumieni mambo ya msingi. Tuma hata gazeti. Au tutumie hata reel wanazojadili kuhusu mambo ya mpira. Basi napenda sana mpira, jadili kuhusu mpira, sema kuhusu mchezaji, kiwango kimeshuka sana, ndio. Hi hey, kama tunauza biskuti. Hi hey.
Bado tunaona kwamba licha ya yote, nataka kujua mapenzi hujenga udhaifu miongoni mwa watu. Kivipi? Utamkuta mtu anashindwa kufanya maamuzi kutokana tu na jinsi gani anavyompenda fulani. Je, mapenzi hujenga udhaifu miongoni mwetu?
Okay. Ukiona anakupa udhaifu, jue sio mapenzi.
Ni nini?
Ni trauma bond. Ni shida ya afya ya akili. Ukiona tu unakuwa dhaifu. Love supposed to give you strength. Yaani mapenzi yanatakiwa kukupa wewe nguvu. Namba 1. Mapenzi yako kwa Mungu yanakupa wewe nguvu ya kuacha dhambi kwa kuhofu nikikutana na Mungu nitamjibu nini, sio? Mapenzi yako kwa Mungu yanakufanya japokuwa umelala saa 9 lakini utaweka alarm uamke alfajiri kuswali. Si kwa sababu Mwenyezi Mungu alishika kiboko anataka kukupiga. Kwa sababu wewe unavyompenda Mungu huwezi kulala bila kuswali. Mapenzi yatakapokufanya utoke kuwa katika biggest self, yani utoke katika hali yako ya ubinadamu, ukawa mdhalili, ukawa mtu wa kujidhalilisha, ukawa mtu mgonjwa, ujue haya sio mapenzi, isipokuwa ni tamaa. Au tunasema obsession. Kwa unatakiwa ujiulize, haya mapenzi nilionayo mimi ni nguvu kwangu au ni udhaifu kwangu? Ukikuta tu ni udhaifu, angalia mapenzi haya yana red flag nyingi sana ulizozipotezea. Udhaifu mwingi sana. Yaani wewe amekufanyia makosa mengi sana ulioyapotezea, ambayo kama ungeyachukulia serious ingekuta wala uko nayo tena. Kwa sababu vitabu vyote vya dini vimetoa maana ya mapenzi. Kwenye Uislamu ni mawada wa rahma, mapenzi na huruma. Katika Wakristo ni kuvumilia, ni kutokuhesabu makosa. Hivi nataka nikuulize Mr. Hatib, mtu akikuhurumia atatamani uwe dhalili?
Hapana.
Uwe dhaifu kwake? Akiwa na huruma kwako atataka wewe upige simu mara 60 ashike? Na kama mapenzi hayahesabu makosa, atataka yani kila siku, yani ukiwa unagombana naye, mwaka 1997 tarehe 3 mwezi wa 6 uliniambia neno kama hili, mwanaume mwovu sana wewe, mwanamke mbaya sana wewe. Hawezi kuhesabu makosa. Hawezi kukusubiri uwe wiki ili aweze kukupunish. Hawezi kukusubiri umebeba ujauzito ili aweze kukusaliti. Hawezi kukusubiri umefiwa na baba yako au mamako aende akaoe mke wa pili. Hawezi. Atasubiri ukiwa constant, uko strong, akufuate akwambie, mke wangu wewe, mimi naona bora nitimize nusu ya dini, niruhusu nikaoe. Uko vizuri. Sio kwa sababu umekosa mtoto, sio kwa sababu sijui huwezi kupungua, mwili wako umekuwa mnene sana. Yaani sio kwa sababu ya vitu ambavyo vinakufanya wewe ujisikie udhalili. Hawezi kuoa kwa sababu wewe umedhalilika. Ndio mapenzi, mawada wa rahma. Sasa wewe define haya mapenzi yako ulionayo yanaingia kwenye hii mawada wa rahma. Ukiona hayaingii moja kwa moja sio mapenzi. Maana yake unahitaji deliverance, kuokolewa. Utafute therapist, uongee naye, akueleze sehemu gani ya maisha yako na makuaji yako ambayo hujapona kiasi kwamba unapenda watu wa hivi. Unafuatwa na watu wa hivi na unawakubali.
Mtu anakuambia wazi, sina hela ya kukuoa. Sina mahari ya kuwalipa wazazi wako kwa ajili ya kukuoa. Unaashumu mtu huyu ataweza kulipa kodi, kulipa ada ya mtoto ya shule, kulipa tuition, kulipa remedial. Kila shule ina remedial, Mr. Hatib. Kwa hiyo unaashumu huyu mtu kweli anaweza siku moja akakuhudumia wewe ukiwa figo zina mawe? Hadi umri huu amefika anataka kuoa, hana geto, ahamie kwako. Biblia inasema mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sio mwanamume aambatane na mke wake. Yaani, wewe ni nani utaka kwenda hadi kinyume na maandiko? Unafanya vitu kinyume mbele nyuma, na unataka majibu yaje nyuma mbele. Hata kama mimi hunisikilizi, kuwa constant uko kwenye nyumba yako ya ibada. Anayefungishwa ndoa ni mume, sio mke. Kwa nini wewe utoe mahari? Basi wewe ujibu pia pale. Useme pia nimekubali. Jibu wewe wakuulize, uko tayari kumuoa kijana fulani kwa mahari mliokubaliana? Wewe ndio wewe unakubali. Na pia talaka utoe wewe pia. Na pale ndani uhudumie bila kulalamika. Kwa sababu mimi nawajua wanawake kibiolojia nilivyosomea na kuishi. Hawezi kutoa hata pini yake bila kukuchamba. Ni ipo siku tu atasema kwa ninavyokusaidia hivyo unaweza kuhema namna hii. Yaani kuna siku tu. Sasa kwa sababu sisi wote tunajuana, mashallah, ndege wa manyoya sawa, tunaruka sawa. Usitoe kwa sababu mimi nakujua dadangu, utalalamika tu. Na siku utakomlalamikia huyu kijana ataona umemkosea adabu. Atatafuta njia ya kukulipizia kisasi kwa kumkosea adabu. Kwa sababu mwanaume, ubaya wa mwanaume saikolojia yake iko hivi, unamfanyia jambo, unaweza ukaliona kama limeisha, kumbe liko moyoni bwana. Anakupangia namna gani atakuangamiza. Sasa akuangamize ukiwa umejifungua, akuangamize ukiwa umefukuzwa kazi. Yaani kuna saa tu anakupangia mipango atakuangamiza. Sisi tunaweza tukasamehe na kuforget, ila wanaume hawaforget kamwe. Hasa iwe jambo la kuinvolve kumkosea adabu. Unaweza ukawaona kwamba wanaume huwa hawamaanishi mambo madogo madogo. Ukibruise his ego, yani ukimkosea adabu, analo milele. Lakini wewe uko hapa, niambie, mimi nikikukosea adabu nikakudhalilisha au nikakuhesabia wema nilokufanyia, utaishi na mimi kwa raha? Lazima tu utanitafutia na mimi saa unigonge. Na hainaga comeback. Yaani akikupiga huwezi kurecover. Alafu naombi kwa wanawake, ambalo ni ombi muhimu sana kwenu. Naombeni muwe na listi ya vitu ambavyo kwenu ni muhimu. Kwa sababu sisi wanawake tunaishi katika ulimwengu wetu wa uongo. Tunaweka maslahi ya vitu ambavyo sio muhimu mbele, tukasahau vitu ambavyo ni muhimu kwetu.
Ndio.
Mr. Hatibu, wewe kusahau kuniposti mimi siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa sio issue.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwanza mimi napenda kama unataka upostiwe, mtumie mtu picha, mtengenezee mtu caption, mwambie mume wangu asubuhi naomba uniweke. Inapendeza. Sawa? Wala mimi siwezi kuachana na mume eti kwa sababu eti hajaniposti au hajakumbuka eti anniversary yetu, siku yetu ya kuoana. Sio vitu muhimu kwenye maisha na mustakabali wetu sisi wanawake. Lazima tuangalie vitu gani ni muhimu na ni vinahitajika katika mustakabali wetu sisi wanawake. Namba moja ni uzazi. Wanawake 7 kati ya 10 wanapoteza maisha wakiwa wanajifungua katika ukanda huu wa Afrika.
Ndio.
Jangwa la Sahara. Wanawake watatu tu ndio wanao overcome kujifungua kawaida na wakatoka salama. Lazima umshauri huyu mtu akuwekee insurance ya ujauzito na kujifungua kabla hujataka kupostiwa. Akuwekee insurance ujifungue sehemu salama.
Na usimamiwe katika kujifungua kwako, ujifungue bila complication. Namba moja. Namba mbili, akupe bajeti ya kujikea baada ya kujifungua, ikiwemo chakula, ikiwemo upate watu wa kukusimamia pale, madawa na chakula kwa ajili ya huyu mtoto wako aliyezaliwa. Na wewe uwe katika mazingira mazuri yasiokuwa na kelele. Kama unaenda kujifungua kijijini, akutengenezee hicho chumba chako ambacho unaenda kujifungulia pale kwa mamako. Labda hakunaga sakafu, akakuwekee sakafu, atengeneze ventilation vizuri, anunue godoro zuri na kitanda kizuri kwa ajili ya mke wake kwenda kujifungua, asiumwe mgongo. Wanawake 5 kati ya wanawake 10 wanapoteza kumbukumbu baada ya kujifungua. Kujifungua ni process nyingine. Baada ya kujifungua inaitwa postpartum depression. Ni depression unaoipata baada ya kujifungua. Kila mwanamke anaipata. Kila mwanamke aliyejifungua. Na 5% wanapoteza uwezo wa kukumbuka. Je, umeongea na huyu bwana akupe hela ya therapy? Ukishajifungua uende kwa mwanasaikolojia ukae naye chini akusaidie kurudi katika hali yako ya kawaida, usipoteze kumbukumbu. Je, ukipata tatizo la kumwaga damu isivyo kawaida, je, mume wako amekutengea bajeti ya hospitali matibabu? Utakuwa wewe unanyonyesha kwa miaka 2 na kusimamia mtoto akue kwa miaka 2, miaka 4 utapoteza bila kufanya kazi, bila kuwa lela mwenye furaha, bila kujipaka vizuri ukapendeza. Mume amekuandalia package ya wewe kujifungua ukae kwa amani, ulee mtoto wake kwa amani. Haya ndio mambo muhimu unatakiwa ujadili na mwanaume kabla hujagombana naye akuposti. Kabla hujagombana naye kila gauni ninalokutumia huninunulii. Kwa mimi natoa wito leo kwa wanawake. Tunaishi mara moja na tunakufa mara moja. Na uzazi kwetu una hasara zaidi kuliko kumbukumbu ya birthday. Tuangalie vitu gani ni priority kwetu kabla ya kuangalia vitu ambavyo kwetu sio muhimu. Nakwambia wanawake 5 kati ya 10 wanaojifungua wote wamepoteza kumbukumbu, na wapo hapa watasema hapa kwenye hii comment. Wangapi wanakumbuka? Kuna watu hawakumbuki toka wajifungue watoto zao, hawajarudi hali ya kawaida, bado wanajisikia wao ni wanawake wenye ujauzito. Toka wajifungue watoto na miaka 2 bado wanajisikia wao ni wanawake wenye ujauzito. Mwanaume atakaye kupenda katika hii dunia, dada, nakwambia sasa. Sifa ya mwanaume atakaye kupenda ni mwanaume ambaye atakwambia kaa, usifanye kazi. Usisikilize mtu mwingine. Ukiwa na ujauzito, mwanamume atakaye kupenda ni mwanaume atakaye kukwambia pumzika, nitakusimamia. Huyo ndo mwanaume ambaye unatakiwa umuombee dua ya kuingia peponi toka una mimba mpaka ujifungue. Atakaye kuambia kwamba kwa hizi shughuli unazofanya pumzika, mimi nitakusaidia. Ni bora huyu mwanaume huyu kuliko anayekuweka Facebook siku yako ya kuzaliwa. Kwa sababu hichi ndio kipindi chako cha kifo na uhai. Na yeye ameamua kupumzishe. Mheshimu sana huyu mwanaume.
Sasa madam, kuna dada anasema kwamba yeye amekuwa na bahati nzuri ya kupata watu ambao wanaotaka kuwa katika mahusiano kuelekea uchumba wakiwa wamefanyaje, wakiwa ni watu wa mbali. Yaani mathalan labda anakutana naye kwenye boti au anakutana naye kwenye basi, lakini safarini tu. Lakini anasema hofu inayompata kwamba watu hawa atajuaje tabia zao, ile hali yeye ni anaishi mbali na hawa watu, ili aweze kuwakubalia kisawasawa.
Kuna watu wanaolewa na watu wa mbali tu. Hata hivyo sasa hivi dunia iko kijiji, unaweza tu ukaolewa na mtu yuko hapo, yuko Ivory Coast, wewe uko hapo na mkaishi tu vizuri. Mtu kumfahamu na mfahamu tu kwenye simu dada. Tekniki ya kwanza, ana keep promise. Nitakupigia saa 6 apige au asipige, andike ujumbe kwa nini hajapiga. Unamwangalia tabia yake, analala saa ngapi, anaamka saa ngapi. Maisha yake yamejipanga. So mtu anakutumia message asubuhi, mimi nipo nipo tu. Mwanaume kwa nini upo upo tu? Unaona? Alafu kitu kingine ni msema kweli. Taarifa anazokupa ni taarifa sahihi. Alafu ya nne, kuwashirikisha rafiki zako kwa kuwapa Kwa kuambia rafiki yako mzuri, sio ambaye kichwa chake kiko maji, ambaye unamwamini kwamba huyu ana busara, kwa ajili ya uchunguzi. Sisi tuna grupu ya marafiki wanaitwa CIA. Wao CIA kazi yao ni kumkagua mwanaume aliyeingia kwenye mahusiano na rafiki zetu, kwamba huyu mwanaume ni nani, hana mke huyu, huko Facebook huko hatukani wanawake. Ndio maana nawaambia ni kuwa mindful sana unaposti nini mtandaoni.
Ndio.
Sisi marafiki wa mkeo ajaye, tukija huko tukikuta umeandika wanawake wote panzi tu, tutasema wewe utakuwa utamuumiza rafiki yetu. Kwa sisi tuna Central Intelligence Affair ya kwetu ya kucheki wanaume wote wanaoingia kwenye mazungumzo na marafiki zetu. Na lazima sisi board of directors tukupitishe, ndio utaweza kuwa na rafiki yetu kwa amani. Tusipokupitisha mtakuwa na amani ila kwa tabu. Kwa wewe hakikisha rafiki yako ambaye anajitambua wana run background check ya huyu mtu, yani wanamkagua kisawasawa. Kuna watu siku hizi wanalipia, hebu naomba munikagulie mtu fulani. Sio mhalifu huko. Unaweza ukaa na mtu kumbe ni mwizi. Jamani mchekini vizuri, sio kwa ni kibaka huyu. Kwa upite uhakikishe rafiki zako wamepitisha. Kwa ukiwa na low profile utapata mwanamke mzuri sana. Ukiwa ni profile yako iko chini, huna mambo mengi, huandikwi andikwi, huna maskendo skendo, utapata mwanamke mzuri sana. Lakini sasa ukiwa wewe ni mtu wa profile za juu, kupata mtu sahihi itakuwa kazi kwako, kwa sababu wakicheki CIA watakukuta tu kuna mahali umekamatwa. Watasema huyu kwa kweli hawezi kutufaa. Na hii nawaambia ni sio kwa wanawake tu, hata wanaume wana vikundi vyao vya Central Information. Wanachekiana, sasa ngoja tukamcheki huyu msichana. Ni msichana anayefaa, ni msichana kweli atakaye kufaa.
Ndio.
Kwa kuwa makini sana kwenye mitandao ya kijamii. Kukaa hutaki kukaa modest, unataka kuonyesha onyesha sehemu zako za mwili, unaposti vitu vya kijingajinga, au labda unaweza hata ukao kuliko uwe binti mzuri unafanya vitu vihoja vihoja, rafiki zake watakuona na ataenda kumwambia baba huyu ni wa kupita naye tu, huyu hawezi kuwa mke. Na kweli utapitiwa tu. Kwa kuwa makini sana na profile ambayo unazitengeneza kwenye mtandao, unavyoishi mitaani kwako, kwa sababu watu wa usafirishaji wanaulizwa sana kuhusu mabinti. Yule binti yule unamuonaje? Yule tunampelekaga sana sehemu za kukesha.
Maafisa wasafirishaji
Wale wana information nyingi sana za mabinti, yani wala msio na wasiwasi. Au watu waliofanya naye kazi wana information nyingi sana za huyo binti. Kwa hiyo lazima uwe na ucheki hizo hatua nne. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, sio wewe tu, wapo wasichana wengi, wengine mimi nawajua wako na mahusiano ya mbali na yamefanikiwa na wana furaha. Na mimi naweza kukuambia usiwe na wasiwasi, utakuwa na furaha. Lakini mcheki huyo mtu vizuri sawa sawa. Msome kabla ya kuweka hisia, tumia akili kwanza. Msome, mjue, alafu ndo fanye maamuzi.
Sasa bwana, kuna Baba Ulfa hapa kutoka pande za Kichangani anasema, kaka Khatibu, hii imeniuma sana. Huyo kama unasaliti timu, huyo ni namba 9 striker mfungaji, maamuzi mazuri ya haraka, lakini ukichelewa tu matokeo utayasikia kwenye taarifa ya habari. Kwanza ni mukhtasari wake. Mwanaume amua mkewe kwa wivu wa mapenzi. Yaani yote hayo mwambie bro asubiri, Mungu ana watu, ana mtu atampa inshallah. Yeye ameandika hivyo akiwa anamuunga mkono Madam Leila kwa asilimia 100.
Nimemwambia miezi 6 tu atapata mtu sahihi.
Lakini kuna mwingine huku ameuliza anasema, kaka Khatibu, naomba umuulize Madam Leila. Anasema mimi mume wangu ananipenda sana tena sana, ila tu ana tabia ya kushikiwa akili na mama yake, nashindwa nifanyeje?
Angalia hiyo kupenda tu sana, hayo mengine yaache. Kila mtu ana mtu wake anamshikia akili. Shukuru huyo ni mama yake, mwingine ni ex wake. Aswahili ana lile dada, uweze kusema yeye tupata mtu clean sheet. Sio Afrika.
Aswahili analile.
Angalau ni mama yake. Mwache tu. Hana muda mrefu. Sasa hivi atapoteza nguvu ya kusikia na kuona. Atashika tena. Usiwe na wasiwasi, jipe moyo tukaya.
Hivi karibuni mama atakuwa mzee, kwa hiyo atakuwa hata influence na mume wangu atakuwa hana. Ngoja nimalizie wajibu wangu kwa mama mkwe kwa amani.
Na
Usiwagombanishe watu na watoto wao, waache tu.
Na watoto wao sasa.
Hata ufatu wameshazeeka.
Na madam uliwahi kutuambia hapa kwamba hawa wazazi huwezi jua wamepitia nini na watoto wao.
Na watoto wao.
Wewe umekutana naye ukubwani, lakini huyu amemzaa, amemlea mpaka leo hii wewe umekuja kumuona handsome wa watu.
Watu wamepitia mbali, wengine sio mama zao, wengine wamepitia mbali na baba zao. Mfano kuna mmoja ni rafiki yangu ananiambia babangu amepitia mbali na mimi sana Leila. Mpaka tulikuwa tunaenda kuuza wote, wajua hizi zinaitwa puff puff. Puff puff ni kama inaitwa nini hizi kaimati. Yaani anatoka shule anamfuata baba yake kwenye sokoni, babake anauza kaimati na chai. Yaani yeye akitoka shule ana t-shirt yake kwenye begi. Kwa anavua shati analikunja, anaweka kwenye mfuko wa Adidas. Unajua ile begi ya Adidas?
Najua.
Alafu anavaa t-shirt chini abaki na bukta ya shule. Anaenda kukaa na babake kijiweni wanauza chai. Wakimaliza jioni wanafunga mabirika yao, wanarudi nyumbani. Sasa amekuwa sasa hivi kajipata, mashallah, Mwenyezi Mungu amstiri. Babake ndo meneja wake. Sasa ananiambia Leila, watu mimi hawanielewi nikiwaambia kwamba mimi babangu ni meneja wangu, wananiambia nitafute mtu wanasema professional anisimamie. Naambia usimamiwe vipi? Wewe tayari waweza kujisimamia. Sawa? Wewe unahitaji washauri tu, sio msimamizi. Wewe uwe tu na washauri kadhaa wanakushauri shauri baadhi ya mambo, lakini msimamizi tayari uko naye babako. Sasa mimi ndio nilomwambia kwamba wewe usitafute watu kukuelewa, wewe umetoka wapi na babako. Wewe elewa unaelekea wapi na babako. Babako mara hii hapiki tena chai. Hapiki tena papafu kuzipeleka sokoni kuuza kwa ajili ya kukupa wewe daftari. Babako sasa hivi yuko ofisini.
Ndio.
Watu hawakupati wewe mpaka ongee na babako. Hiyo hakuna heshima kwa mzazi aliyeteseka na wewe. Kama hiyo. Kwamba ili uongee na mwanangu ati uongee na mimi mwanzo. Maisha yake yote amejiona kama yeye dhalili. Amedhalilika. Labda mamako alimkimbia. Leo yeye amekuwa big deal. Amekuwa mheshimiwa sasa hivi. Akina kujadili kitu anaenda amevaa suti, amevaa moka. Mtu aliyokuwa yuko sokoni. Ni heshima gani umempa babako?
Kubwa.
Hiyo ni heshima ya duniani. Vipi kuhusu ahera? Ukiwa unatafuta watu wa kukuombea riziki yako ibakie. Hivi mnaenda msikitini? Unaongea na mzee tu. Kwanza uongei naye maana yupo ndani ya system, aona mambo akiwa haendi. Atasali, mambo ya mwanangu haendi, Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi. Heshima ya hali ya juu ambayo pia heshima yake itampa radhi ambayo Mwenyezi Mungu pia atakuwa na radhi na wewe. Kwa hiyo ni wewe usije ukaingia kwenye familia ya mtu ukaanza kuquestion kwa nini yuko karibu na mtu wake. Watu wanatoka mbali. Kuna wamama wamesomesha watoto wao kwa kuuza vitumbua, vijana wao. Wamewasomesha vijana wao wakiwa wameenda kufanya kazi za ndani na watoto mgongoni. Yaani mtu ana mtoto mgongoni lakini anaambiwa afute buibui kwenye pembe ya nyumba. Jamani, na mtoto mgongoni afuta hivyo hivyo dada. Waweza. Kwanza we mwepesi, panda tu hapo. Leo unataka umpangie namna gani ataishi na kijana wake. Mwache starehe. Matter of fact hana hata time nyingi. Ameteseka muda mrefu kuliko huu anaopata furaha. Mhurumie, afurahi. Hata kama ana hila. Ni hila yake kwa sababu yale madhila aliopitia. Mwache afurahi. Hata kama ningekuwa mimi, siwezi kukubali. Yaani mamangu tumeishi twenda kukopa. Twenda kukopa. Tunalipa tunakopa tena. Tunalipa hivi mimi nimepata sehemu nataka nistarehe. Wa kwanza kumuita ni huyu.
Kabisa.
Akate umzizi wa kukopa. Sasa utaniambia wewe usimpende mamako sana na nataka unipende mimi sana. Baba mimi nakupenda wewe kwa sababu huu moyo una pande nne. Nitakupenda wewe kipande kimoja, kingine mama, kingine dunia, kingine kazi, kingine ahera hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wewe nafasi yako ipo, nafasi ya mama pia Ipo.
ipo. Na ushukuru kwamba anakupenda. Yaani ingekuwa hakupendi,
Waona msichana akiwa anapendwa anajua. Ananipenda tena ananipenda sana. Mimi nawaambia kila siku, mkiwa mwapendwa, rafiki zangu, mwajua.
Haihitaji tochi.
Na ikiwa mnachezewa fikra zenu pia mwajua. Ila tu Kichwa kinakuwa kigumu na kujiendekeza eti oh, mapenzi nimependa sana. Unajiendekeza.
Kuna mtu hapa madam.
Mbona umeweza kuacha nyonyo wewe? Jiendekeza. Acha kujiendekeza.
Kuna mtu hapa anasema hiyo story imenikumbusha mbali sana. Wengi wao yanawakuta sana. Anasema haya, anasema wengi wanaogopa labda watoto wasiopungua wanne, labda na watoto wasiopungua wanne wanaogopa kuacha kwa kuhofia watoto kukosa malezi bora. Lakini watu wengi wanateseka sana na wanawake wao, wanateseka sana na wanawake wao mpaka hawana raha na majumba yao, mpaka wanaamua kulala nje ya nyumba zao kwa sababu ya wanawake wao kuwa kama matarumbeta. Hamisi Njuga kutoka pande za Kwaminchi wakati huu hapa. Hii ni sahihi?
Hamna kisingizio hapo. Haya mambo hayakujulikana hapo watoto wakiwa wanne, uliyajua mapema. Shida ni kutokuwa na nguvu ya kufanya maamuzi chap chap. Mimi hamna mtu yoyote atakayeniletea kisingizio nitakikubali. Kila mtu ana ability ya kufanya maamuzi anytime. Kwanza ukiwa umekaa mguu ukiwa unaumia au umeingia, anasemaje ile ganzi ya mguu? Mbona unanyanyuka mbio mbio?
Ganzi. Kabisa.
Na mtu mwenye kuletea matatizo hakuletea matatizo ikiwa eti ni jioni, matatizo unakuwa unayaona mapema. Na Mwenyezi Mungu alivyo rahimu, karimu, mashallah, anakuonyeshaga mapema. Ndani ya miezi 6 unakuwa ushajua hii hapa, hii ngoma ya Wadigo inakesha.
Mapema kabisa.
Hii ngoma hii sielewi kitu. Hii ngoma hii ya Punjabi sielewi kitu. Hawa ni Wahindi wanagonga Kihindi mwanzo mwisho, sitoelewa chochote kwenye hii ngoma. Kwa wewe mwenyewe utaamua tu, ngoja tu nicheze, yapendeza. Hata hivyo sina muda wa kwenda kutafuta mwingine, nimempenda sana, nimetoka naye mbali. Wewe mwenyewe ndio utatoa hizo sababu mpaka zinafikisha watoto 5, watoto 7. Wewe mwenyewe ndio kwa kila siku ajipa moyo. Ah, jamani, lakini sio mbaya sana. Huko nje hakuna lokopo mwema, bora robo shari kuliko shari kamili. Yaani wewe mwenyewe. Lakini hadi sio kama eti jambo limetokea ghafla, umelala umeamka usingizini mtu anakuonea. Hapana, ulikuwa unajua toka mwanzo ukakaza fuvu.
Madam, kwa leo muda wetu hauturuhusu, unatuachaje?
Tamani wazee wako waliokufa wakuone kama wewe ni kielelezo chao kwa kuwa na misimamo thabiti, iwe mwanamke au mwanaume, watu wawe proud kwa wewe kuitwa Stambuli. Yaani kuchukua hilo jina la ukoo, kwa sababu maskini inawezekana wewe peke yako kwenye huo ukoo ndio upo kama konokono, ili uamue ataka kujivuta we. Kuwa kama babu zako waliokutangulia waliopambana na Mjerumani, kuwa hivyo. Acha kuwa mtu wa visingizio na kuombaomba ruhusa kila saa, kuombaomba unasema nini, unatoa, anasema naomba, inaitwa nini ile excuse, kutoa sababu. Acha kutoa sababu. Wazee wote waliopambana, wale wengine walikuwa wanasema wewe ukisema maji risasi yote itageuka maji. Hivi yeye akigundua kwamba wewe wa sasa hivi ndio mtu wa namna hiyo, kazi yako ni hai, niambie. Sitaamka kupiga kibao. Kweli wewe ni mjukuu wa Kinjikitile au Mkwawa au Mangimeli? Usifanye hivyo tena. Acha mambo yaniambie.
Kina Kimweli wamepambana.
Wakuache wewe hapa katika hii dunia. Au wewe baba wa taifa amesema elimu na nini na kazi, sio? Kwa ajili yako wewe. Haya. Wewe huwezi kuwa mfano mzuri katika, yani wanawake na wanaume wako kwenye ile sarafu yetu na nembo ya taifa, kwa sababu kwa usitamani tutoe hiyo jinsia yako pale kwenye ile nembo. Unatuangusha sana sana. Hivi uliwahi kuona Mchina mwenye ujauzito mtaani? Haya. Kila laheri sasa. Jiulize wewe kwa nini mke wako tunamkuta sokoni na amebakiza wiki ajifungue. Jiulize. Na ujiulize wewe kweli ni mjukuu wa Kimweri? Kweli jiulize. Na uende jando. Uende mara kwa mara wewe unaenda kuuliza.
Asante sana madam. Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Madam Leila kwa leo amemaliza hivyo. Bila shaka madam, huyu binti ambaye umemwambia kuhusu mama mkwe wake anakushukuru sana.
Amen. Mungu ambariki pia.
Anakushukuru sana. Lakini asante sana kwa wale wote ambao mmetutumia ujumbe. Jamani, jumbe ni nyingi lakini huwa hatuzimalizi kutokana tu na swala la muda.
Time.
Inakuwa ni
Sema huwa wanakutumia, muwe mnamtumia Mr.
mdogo.
Hatibu ujumbe tu. Tukiingia kwenye kipindi tutakuwa tunazijadili jumbe halafu tunaendelea na
Mapema kabisa nitawakumbusha Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ama siku ambayo tutakao kuwa tunafanya kipindi hapa, watume jumbe mapema. Huyu hapa anasema kaka, mwambie Madam Leila amenifurahisha sana. Naomba Madam Leila nadhani kwa taka namba.
Sawa. Namba yangu ya simu ni 0757 64 37 46, 0757 64 37 46, 0757 64 37 46, 0757 64 37 46.
Irudie tena.
Napatikana Instagram, TikTok, YouTube. Jamani, subscribe YouTube Madam Leila Abubakar na TikTok. Karibuni sana.
Kote huko katika mitandao yote ya kijamii unapatikana.
YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Yeah, Madam Leila Abubakar. Hata namba za simu pia huko zipo.
Zipo. Sawa sawa. Shukrani sana madam. Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Shukrani za kipekee kwa Madam Leila Abubakar, lakini nyuma ya kamera alikuwa Saidi Abdallah mwana wa Chembea. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Tukutane Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante na kwa heri. Nakupenda mno, uwe na alasiri njema.